Majina yangu naitwa Richard Masanja Mahela, ni meneja wa SIDO mkoa wa Kagera. Jukumu letu kubwa kwa kweli ni kuhakikisha kwamba sera ya serikali, sera ya kuifanya nchi yetu kuwa ya viwanda inatekelezeka. Kwa maana hiyo, SIDO kama shirika la viwanda vidogo hapa nchini na SIDO Kagera, jukumu letu kubwa tunatekeleza azma ya serikali kuifanya nchi iwe ya viwanda. Kwa mkoa wa Kagera tumekuwa na mwitikio mkubwa, sana na ongezeko la viwanda limekuwa ni kubwa sana mpaka sasa hivi, na uhitaji wa watu kuanzisha viwanda umekuwa ni mkubwa kwa kweli. Nafikiri sababu kubwa ya hili kwanza kabisa ni ile political will, ile serikali yenyewe kuamua kuhamasisha ujenzi wa viwanda na wananchi wakaitikia. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini pia sera zimekuwa ni sera wezeshi, sera ambazo zinatekelezeka. Kwa mfano BRELA ni wadau wetu wakubwa. Sasa hivi unasajili kampuni, unasajili jina la biashara online. TBS sasa hivi wanakuja wanafanya vikao na wajasiriamali, tunawaitia, tunawakusanyia. TFDA nao wameshaingia TBS. Kwa hiyo kumekuwa na urahisishaji mkubwa sana. Naamini hata TRA nako imekuwa ni rahisi sana kupata huduma. Kwa hiyo watu wamefunguka sana sana kwenye swala zima la kuanzisha viwanda kwa mkoa wetu wa Kagera hasa ambapo tulipo. Nikiongelea maalum kabisa hapa Karagwe ambapo tumekuja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kurasimisha masuala ya banana wine. Niseme Karagwe napo pana mwamko sasa hivi. Pana mwamko tena ni mkubwa tu. Sema tu kwamba watu wanahitaji kufundishwa sana, wanahitaji kupata elimu zaidi ili waweze kuelewa kiwanda chake kikae namna gani. Tuna viwanda vya waini vya kutosha mahali hapa, tunavyo viwanda kadhaa vya waini, lakini tuna viwanda vya kusindika unga wa mahindi, tuna viwanda vya kukamua mafuta ya alizeti, tuna viwanda vya aina mbalimbali vipo mahali hapa. Kuna viwanda vya kahawa na kadhalika. Kwa maana hiyo Karagwe napo kuna huu moto wa kuanzishwa viwanda na Kagera kwa ujumla wake. Changamoto ya vifungashio, SIDO tumelichukua hili na ni sehemu yetu kwa kweli, kwa sababu najua mtu akishazalisha bidhaa anatakiwa kuifungasha ili iweze kukaa vizuri kwa ajili ya kwenda sokoni. Kuna kiwanda cha mjasiriamali tumemwalika pale kwenye majengo ya SIDO hapa kwenye eneo letu la SIDO pale. Serikali imetujengea jengo kubwa zuri na mjasiriamali kaleta mashine kutoka Belgium, amezifunga pale kwa ajili ya kutengeneza vifungashio vya aina mbalimbali. Tutaanza na vifungashio vya plastiki kwanza, lakini pia SIDO makao makuu nao wameliona hili tatizo. Tunapeleka oda za vifungashio vya saizi mbalimbali kulingana na mahitaji ambazo wananchi watakuwa wanakuja, wajasiriamali watakuwa wanakuja kuchukua pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha swala zima la viwanda vinasonga mbele. Nije swala la uwezeshwaji. Kweli changamoto ni kubwa wajasiriamali wetu, na SIDO sisi tunatoa mikopo midogo midogo sana, midogo midogo sana. Lakini SIDO kwa kushirikiana na VETA, kwa hiyo SIDO wakishirikiana na VETA pamoja na benki mojawapo iliyoko hapa nchini, tutaanza kutoa mikopo mikubwa ya wajasiriamali kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati. Mikopo itakwenda mpaka milioni 500. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tatizo la uwezeshwaji kifedha kwa wajasiriamali wamiliki wa viwanda litakuwa kama sio kumalizwa kabisa, litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mimi niseme kwamba watu wanatakiwa kuweka mazingira mazuri, watu wanatakiwa kuweka mazingira mazuri ya kukopesheka.
Kwa mfano, mtu ajiandae kuwa na dhamana yake, atafute hati miliki, atafute mazingira mazuri ambayo aweze kukopesheka, kwa sababu mtu anaweza kuwa na wazo la biashara lakini akashindwa kulifikia kwa sababu mazingira yale hawezi akakopesheka kiurahisi. Taratibu za ukopeshaji zote zitafuatwa kama kawaida. Kwa hiyo tutahitaji watu waanze kujiandaa kwa namna hiyo, yeah.
Lakini pia sisi tumelenga pia swala, yani lengo kuu la kuamua kuanzisha uzalishaji wa waini ni katika kupandisha kilimo cha ndizi. Ndio intention yetu kabisa ambayo tumelenga kwamba tufungue bana na waini kwa maana ndizi ipande soko ya Karagwe. Kwa sababu muda mwingi tumekuwa, mimi mwenyewe nimekuwa nikifanya research nyingi vijijini, unakuta ndizi mpaka wanazitupa. Kwa hiyo nimeona kwamba nizalishe ndizi kwa maana ndizi yetu ya Karagwe ipate thamani.
Kwa mfano kama kwa sasa hivi mnatumia tani ngapi za ndizi kuzalisha hicho mnachozalisha?
Ya kwa sasa hivi tunatumia tani kidogo sana kutokana na capital tulionayo. Lakini kama tutaweza kupata capital, tutaweza kuzalisha tani kubwa zaidi ili tuweze kupandisha thamani ya ndizi yetu tunayolima hapa Karagwe.
Najua kidogo hii ndizi yetu tunayoizalisha tunayotumia kuzalisha wine ya Sanoma wine, mimi ilikuwa mwaka 2010 nilikuwa natembelea boda ya Rusumo pale, nikapata chupa ina ile tunda letu lile la ndizi, nikalileta hapa, nikaja nayo hiyo chupa, nilikuwa nimepeleka maharage. Ikabidi nifunge safari kwenda kutafuta huyo jamaa anayetengeneza wine ya ndizi hiyo, na kweli nilipofika kule akanipa soko la kumsupply ndizi.